Mpendwa, haijaingia kwa babu wako, haijaingia kwa shosho wako, ni kwako. Namaanisha nini? Hii sanduku, hata mke wako aache kuamini, itaingia tu. Hata mume wako aache kuamini, itaingia tu. Wewe fanya kazi ya Mungu, una matendo, Mungu atakubariki.
Amen. Glory.
Zeterebole sanserebo ande wilfone zerebere shairebo.
Glory. Barora. Arabaza. Repatala.
Baba, nakusikia. Nasema miezi 3, nasema miezi 3, nasema miezi 3. Hii ni miezi ya ushindi. Hiyo vurugu kila siku kwa ndoa, hii miezi hiyo kelele itaisha. Utashangaa, utasema hii miaka yote nimemaliza kwa ndoa, leo hii ndio amani imeingia. Si amani imeingia, ni sanduku ya Bwana imeingia kwako. Huyo mume wako alikuwa amesema hata waingia kanisani. Sikiliza, sanduku imeingia na ametoka kwa nyumba amekuja kanisani, yana ameokoka. Sikiliza mpendwa, lebole sanseredrome, Mungu amefungua anga, wachawi walikuwa wamefunga. Letebole sanserevo. Sikiliza mpendwa, Jackson, Jackson, songa hapa, acha nitabiri, acha nitabiri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Gusa hii jasho, gusa, jipanguze hii jasho mkono. Mungu amekupatia pesa, yaani Mungu amekupatia kibali, Mungu amekuinua. So wakati Mungu atakubariki na hii pesa, miezi 3, mimi napendaga nyama choma na Coke baridi. So unipeleke mahali uninunulie, si lazima uombe ruhusa. Si mimi nimetabiri, si ndio? Si ndio? Bwana asifiwe, si ndio? Bwana asifiwe. Mungu ameniambia, sikiliza, acha kukimbia, unaenda wapi? Sikulikimbia. Wakati mwingine na sikiaga tu nichape mtu, so nakumbuka hii roho iko na ng'ang'a, mimi sina. So sikiliza, sikiliza mpendwa, Mungu ameniambia amekukumbuka. Maisha yako Mungu ameibadilisha. Yaani Mungu, miezi 3 tu kuna mabadiliko katika ndoa yako. Sijui mke wako ako wapi, sakushike mkono. Unajua hii ndoa si yako peke yako, na ikiwezekana kuja na watoto, kwa sababu Mungu amewabariki, kwa sababu nimeona Mungu ameumba kitu kipya. Letebole sanseredrome, yani Mungu amewatendea ishara ya mema. Mungu ameniambia niwaambie hivi, hakuna kifo kati yenu. Mungu amesema ya kwamba amesimama na nyinyi, tena mtakuwa watu wa manufaa katika jamii. Bwana asifiwe. Hebu wewe uko nyuma, njoo, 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 njoo. Acha nitabiri. Simwacha nitabiri. Sijue ziliingilia wapi. Takuwa nakuwa pastor nikiwa Rwanda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ni mbaya hiyo?
Tabiri baba.
Sacha nitabiri.
Tabiri.
Sister, Mungu ameni mwende, mwende, mwende nyinyi. Mungu ameniambia nikwambie amekukumbuka.
Amen.
Jehova ameniambia nikwambie amekuja kwa maisha yako.
Aha.
Amekuweka upya.
Amefanya. Oh.
Yale ya kitambo yamekwisha.
Oh Jesus.
Mungu ameweka maisha mapya.
Amen.
Kwa sababu gani?
Oh Jesus.
Najua wakati mwingine mtu anakwambiaga nisaidie hii, na ukimwambia sina, anaona umemnyima na hauna. Mungu ameniambia amekuweka kama tegemeo la familia na amekupatia uwezo wa kutatua kila shida.
Aha. Amen. Glory, glory.
Wakati Mungu atakubariki usikuwe mchoyo.
Aha.
Si ndio? Mungu ameniambia niongee ama nisiongee?
Ongea baba.
Mungu Zuia kansa ya kitovu.
Aha. Aha.
Ndio maana ulikuwa wakati mwingine unasikia kuna kitu kinanyoa kama mtoto ananyonyanga.
Aha.
Unasikia ama usikii? Ulishawahi niongelesha? Tunajuana, unanijua? Mimi ndio mara ya kwanza nimekuona. Na wewe ni mara ya kwanza. Oho, unajua watu wengi siwajuangi. Ukiona nimekujua jina tu, hii inatosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuaga na time ya kuombea wale najua. Wewe ukijua Anambo hiyo ni baraka. Bwana asifiwe. Si watu wengi najua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiona kwa barabara nimepita umenitambua, usioni maringo, nisalimie tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sikuange na maringo, lakini na mimi si yule mtu wa kuingiana sana watu. Maana nilijua ya kwamba nabii hapaswi kuingiana na watu. Maana wakati nitajua maisha huyu msichana, huyu dada, sitamtabiria. Na wakati Mungu ataniambia, haleluya, anaweza jua ya kwamba hii tuliongea na pasta, sasa amekuja kujifanya, na naogopanga kitu kama hiyo.
Aha. Amen. Aha. Amekuja kujidanganya. Ah. Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndio hiyo?
Yes.
Amen.
Amen.
Ndio maana unaonanga mimi najiwekaga kando kidogo. Neema ya apostle si yangu, neema ya evangelist si yangu, neema ya Anzara na Nambo sio yangu, si ndio?
Ah.
Na nyumbani hivyo naishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu inakuanga ngumu, ndio maana sasa mwenye alikuwa ananihukumu amenisamehe. Hiyo udhaifu wangu mmeivumilia.
Yes.
Simwendelee kuivumilia hivyo.
Ah.
Mama director, ukiona sije kuongelesha si maringo, ni hivyo Mungu ameniita.
Ah. Hallelujah.
Nabii anafaa kuishi peke yake huko, anakuita wakati nafaa, lakini wewe unafaa kumuita, uko unanipigia unisalimie. Bwana sifiwe.
Amen.
Si Mungu ameniambia nikwambie, mwezi wa pili uliopita, si ndio hiyo? Hebu niende hapo. Mwezi wa pili, wiki ya pili kiisha hapo, kuna wakati uliumwa na kichwa upande moja, ikakuuma tena sana. Mungu ameniambia alizuia kuwa wenda wazimu ama kuwa wazimu maisha yako.
Aha.
Saa hii ungekuwa unakimbia ukiokota makaratasi, lakini Mungu alizuia kitu kama hiyo, ili wakati kama huu ukue hapa na ufanye kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
So ningekuwa wewe, ningetafuta kitu cha kufanya katika nyumba ya Bwana. Kama ni kwenda kwa waimbaji ni sawa, kama ni kuja kusema nitakuwa naosha hapa ni sawa. Ningekuwa wewe, lakini mimi naitwa Jean de Dieu Nsengo Murembe.
Ah.
Tena ushauri. Mimi si yule nabii na kutabiria na kuweka kwa anga. Mimi nakuonesha kidogo, nikuelekeze. Bwana sifiwe.
Amen.
Siende kukaa.
Hallelujah.
Si inatosha.
Amen.
Najua pale kuna watu wengine wanasema pastor, Mungu sakuguse na haniguse, masaa yangu imeisha. Sukaribie baba.
Asante.
Nilipokewa red. Sasa tunashukuru Mungu watu.